Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kupata nafasi hii ya kuchangia wizara muhimu ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Mheshimiwa Spika, pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kipekee na kuamua kuiweka wizara hii ijitegemee ili iweze kuwafikia Watanzania kwa ukaribu. Na pili, nimpongeze Mheshimiwa Waziri na timu yake kwa namna wanavyofanya kazi kwa mshikamano. Mheshimiwa Spika, naomba niende kuchangia kwenye maeneo kadhaa. Eneo la kwanza ni mafunzo ya mikopo ya 10% kwa wajasiriamali. Mheshimiwa Spika, mafunzo haya muda unaotolewa ni mdogo, hautoshi. Ninamaanisha kwamba wizara hii kama ingeamua kujipanga vizuri ingeweza kutoa mafunzo haya ya kuanzia siku 3 mpaka 5, na wakati huo wakiwa wanahakikisha bajeti ya mafunzo haya yanakuwa yameshatengwa. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili wakati wa utolewaji mafunzo haya naomba pia wataalamu wetu washirikiane na wataalamu wa benki. Kwa kufanya hivyo watakuwa wanaweza kufanya mambo yafuatayo: kuandika andiko rahisi la kibiashara kulingana na mazingira yetu halisi, kutoa mafunzo ya utunzaji kumbukumbu wa fedha, kutoa mafunzo ya urejeshaji wa mikopo, kutoa mafunzo ya faida na mafunzo ya wajasiriamali kwa uhalisia kuendana na shughuli wanazozifanya. Mheshimiwa Spika, kwa mfano, mamalishe anatakiwa apate elimu ya umamalishe, ushonaji pia, pamoja na makundi mengine, kuliko ilivyo hivi sasa. Elimu inayotolewa inatolewa kwa ujumla wake. Elimu inatolewa kwa siku moja. Mheshimiwa Spika, muda huo hautoshelezi. Nilikuwa napendekeza kwamba elimu hii itolewe kwa muda wa siku 3 mpaka 5 ili wajasiriamali hawa waweze kupata elimu ya kutosha na yenye uelewa ili waweze wakafanyie kazi mafunzo hayo. Mheshimiwa Spika, nilikuwa napendekeza pia mikopo hii ingeweza kutolewa hata kwa mjasiriamali mmoja mmoja ambaye anaweza kuwa na dhamana isiyohamishika na ni mfanyabiashara ambayo inaendelea ili aweze kuajiri na Watanzania wengine. Mheshimiwa Spika, sio hilo tu, nilikuwa napendekeza pia wakati ya vikundi vinavyopewa mikopo waanzie watu kuanzia 2, 3 hadi 5 kuliko ilivyo hivi sasa. Mikopo inatolewa kuanzia watu 5 na kuendelea. Watu hao mara nyingi wanakuwa hawaendani. Ninasema hivi, ninamaanisha ya kwamba mikopo inapotolewa kwa watu 5, ili mradi tu wanakuwa wamekidhi vigezo vya masharti yale, lakini wanapopewa mikopo ile wengi wao wanakuwa wanapotea kati ya watu 2 au 3 kwa sababu hawaendani, na inakuwa vigumu baadaye kwenye marejesho. Wanabakia wanaofanya mikopo ya biashara ile watu 2 au 3. Kwenye urejeshaji wengine wamepotea, nani atarejesha mikopo ya wale wengine ambao hawapo? Kwa hiyo tunaona mikopo mingi inakuwa chechefu kwa sababu hii, hawaendani kiuhalisia zaidi. Mheshimiwa Spika, pia naomba niende kwenye upande wa waajiriwa hao wataalamu wetu maafisa maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Spika, wataalamu wetu wengi wanapoajiriwa wanakuwa hawapati mafunzo, wanakwenda moja kwa moja kazini, kitu ambacho kinakuwa hawaendani na majukumu yao ambao wanatakiwa waende wakafanyie kazi. Tumeona maafisa maendeleo ya jamii wengi wanapoajiriwa wanapenda kukaa ofisini. Mheshimiwa Spika, hawa kazi zao sio za ofisini, inatakiwa waende vijijini, na ndio maana tunaomba hata maafisa maendeleo ya jamii hawa wapatikane kwenye kila kata. Utaona kule kwenye kata kazi ya maendeleo ya jamii anafanya afisa mtendaji wa kata, sio sawa. Kwa kufanya hivi, maana yake tunakuwa tunapunguza ufanisi wa kazi za maendeleo ya jamii kule vijijini. Mheshimiwa Spika, la mwisho nilikuwa naomba pia wakati tunapoenda kutoa mikopo hii iendane sambamba na urejeshwaji wa marejesho ya mikopo hayo. Kwa nini sheria yetu haiweki wazi namna ya urejeshwaji wa mikopo hii?
Naomba sheria yetu iseme iwe na meno ili mikopo hii ipatikane na iweze kurejeshwa kwa wakati, izunguke waweze kupata na wajasiriamali wengine. Mheshimiwa Spika, kwa hayo naomba kuunga mkono hoja. Asante.
Asante sana.